Kuna mwingine kavaa kanzu na mwingine kavaa kanzu, lakini kuna mwingine kavaa kanzu ya bluu kijani, mwingine akavaa kanzu yake nyeupe. Alovaa kanzu nyeupe ni bora zaidi kuliko alovaa kanzu ya bluu na rangi nyingine. Hili ndo vazi peke yake, rangi nyeupe hili. Mtume ameisifu hii nguo nyeupe, ndio akasema mpaka maiti wetu tuwakafini kwa nguo nyeupe. Sasa kuonyesha kwamba weupe, nguo nyeupe. Leo watu wanazichukua fulana zao za vyama, anakuja misikitini, hata huyu msimuingize, anatia masanamu mle. Picha ya mtu yoyote ni sanamu, wanatia masanamu. Hamuwaoni wengine wanakuja na picha za vyama zao, wengine wanakuja, mwingine anakuja na picha inatangaza mradi balaa. Anakuja mtu kwa uroho alionao, anakuja na fulana imeandikwa mchele safi. Basi lete vitunguu tupike pilau. Imehusu nini kuja na mambo kama hayo? Anakuja na fulana gazeti kama tahadhari na ukimwi. Imekuja fulana tahadhari na ukimwi, ukishindwa tumia kondom, imeandikwa yumo msikitini humo, ikishindwa tumia kondom. Yachukueni mapambo yenu mkenda msikitini. Misikiti ambayo kama hiyo wanaambiwa watu zimeni simu zenu, wanazima. Mapambo yetu tuliotakiwa kwanza imani, halafu mapambo mengine yaliyoingia mpaka vile vile kutulia ni mapambo yetu. Kisomo kizuri, watu wakipata imamu mzuri wanatulia, kiraa chake safi, watu wametulia. Hayo ndio katika mapambo yetu. Anasoma imamu, mwili unakusisimka, machozi yanataka kukutoka, unaona raha. Sio imamu anaitwa Pijo, amin. Ala, uko wapi wewe?